Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yeah. E bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Naam, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata update zote mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazopatikana hapa Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla na duniani. Okay, e bwana, tunakuletea kuhusiana na issue nzima iliyotokea kuhusiana na makamu wa rais wa Marekani anayetambulika kwa jina la Kamala Harris. Hapo majuzi nafikiri tulileta taarifa kuhusiana na kwamba alikuwa ameweka playlist yake ambapo kulikuwa na wasanii kibao wa Tanzania akiwemo special kwa akimzungumzia, kulikuwa na Harmonize, kulikuwa na Diamond Platnumz. Okay, sasa bwana, watu walifikiri ni uzushi. Kilichotokea ni kwamba bwana huu makamu wa rais wa Tanzania, wa makamu wa rais wa Marekani bwana Kamala Harris, majira ya leo mida fulani hivi aliweza kufika Tanzania hapa na kupokelewa na Rais Samia na kupelekwa Ikulu ambapo ilikuwa ni lazima apokelewe na Rais Samia. Bwana, imekuwa ni safari ya ghafla hivi fulani hivi ya kuweza kufika hapa nchini Tanzania. Na amekuja kwa malengo wa kadha na wakadha ikiwemo kwa ajili ya kuonana na msanii wa Bongo. Hapa namzungumzia Harmonize ambaye yuko njiani kwa ajili ya kuonana na huyu Kamala Harris na pia na Diamond Platnumz. Sasa hatujajua ana mazungumzo gani na hawa wasanii, lakini kilichotokea ama bali ilikuwepo lengo kubwa la kuja Tanzania ni kwa ajili ya masuala ya kisiasa na kwa ajili ya kuonana na hawa wasanii wawili ambapo yeye anaamini ni wasanii wakubwa wa Afrika, especially kwa Harmonize amekuwa akimtaja sana. We don't know ni kitu gani kinachoendelea ama ni mapenzi yake tu kwa Harmonize, especially baada ya kutoka ile single Again. Bwana huyu ama waziri huyu nani, makamu wa rais wa Marekani ameonekana kuwa interested sana na Harmonize. So hii ndio habari iliyokuwepo ni kwamba amefika majira leo asubuhi na kupokelewa na Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana duniani, kwa lazima afikie Ikulu katika nchi ya Tanzania, amefikia katika Ikulu ya Rais Samia. So baada ya mazungumzo ya mambo ya hapa na pale ya mambo fulani atakapoendelea baada ya hapo, nafikiri atapata nafasi ya kuweza kuonana na Konde Boy, ataweza kuonana pia na Diamond Platnumz. So nafikiri atakuwa na mazungumzo makubwa sana ya kina kuhusiana na masuala ya muziki na ushirikiano kati ya wasanii wa Kibongo na wasanii wa Kimarekani. Ikumbuke kwamba hapa kati Harmonize ameweza kufanya collab na Chris Brown na pia ameweza kuwa na connection kubwa na kina Eminem na wasanii wengine mbalimbali wa dunia. So nafikiri maybe ni katika namna ya kuendelea kuongeza ujirani mwema kati ya watu wa Tanzania na Marekani. Pia kuna mazungumzo nafikiri ya masuala ya visa pia, ambapo pia ni mojawapo ya ajenda ambayo inazungumzwa ama yataongelewa. Pengine kwa Tanzania inaweza kawa na namna rahisi sana ya watu kufika Marekani ama kuondolewa swala la visa kwa Tanzania na Marekani. Umeona? Hii pia itakuwa ni fursa nzuri sana kwa Tanzania na kwa wasanii wetu wa Kibongo, umeona, hususan kwa wale wote wenye nia ya kufika nchini Marekani. Hiyo ndio habari iliyokuwepo kuhusiana na mheshimiwa ama makamu wa rais wa Marekani kuweza kufika hapa nchini Tanzania.